Mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao napata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na hapa niko na shabiki wa Yanga, shabiki Lelia, shabiki Mafua. Karibu ungane nasi tunapoenda kuyazungumza machache ya kimichezo. Habari za wakati huu?
Habari nzuri, tunashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Bana? Mashabiki wa Yanga baada ya kuweza kupata sare jana dakika za jioni, wakionekana kuwalazimisha kuwafungua wapate goli, lakini ikashindikana. Mmeonekana kuwa na furaha sana. Ipi siri ya mafanikio wakati mmeokota pointi moja?
Cha kwanza ukipata pointi moja ugenini jambo kubwa sana, alafu ukicheki kwa nchi za Waarabu kupata pointi moja jambo kubwa sana. Kwa Yanga hii hapa sasa hivi kama nilishawahi kukuambia kwamba ilikuwa imekosa tu vitu baadhi. Sasa amekuja mwalimu ambaye ana science ya mpira. Yaani science ya mpira ndio inaenda kuonekana sasa. Taratibu watu wanaanza kuingia kwenye mfumo na wanaanza kuona. Wote watabadilika, wataanza kusema sasa Yanga kweli ilikuwa imekosa tu vitu baadhi. So kwa kocha yule ambaye alikuwa amepita, huyu sasa ndo mwalimu ambaye ana science ya mpira na mpira unaonekana. Kama unaona Waarabu wenyewe wanaondoka hawaamini. Yaani hata mashabiki wao wenyewe wanafanya vurugu kwamba yani timu imekuja kufanya jeuri nyumbani kwao. Yaani jambo gumu sana. Ndio maana hata wenyewe wamekasirika ile kufanya vile kuwapiga, sio kwamba waliwapiga Yanga, walianza kupiga vile ni kwamba wameona timu yao tayari imeshashindwa.
Kwa namna hiyo hapo unavyozungumza na Yanga, mko na pointi 4, mko nafasi ya pili pale mkiwa mmelingana pointi na Al Ahly. Unataka kuseme moja kwa moja unaiona Yanga ikiweza kwenda kwa qualify kwenda robo finali, huku ikiwa mpinzani wenu FAR Rabat na JS Kabylie wanaonyesha misuli ya kuitaka hiyo nafasi kweli kweli.
Yani nahisi tu anapoteza muda kwa sababu yani ukiangalia tayari Au FAR Rabat na JS Kabylie wanapoteza muda kwa sababu ukishaangalia mpaka sasa hivi maji yanaanza kujitenga.
Nani anapoteza muda?
Yani kwamba hata Al Ahly mwenyewe akija kichwa kichwa, yani sisi tunaondoka tunaenda robo finali tukiwa juu, sio tukiwa wa pili. Yani tunaenda robo finali sisi tukiwa ndo namba moja.
Kwamba Al Ahly akijichanganya nyinyi mnakaa juu.
Al Ahly akijichanganya akija ovyo, sisi tunakaa juu. Na najua mechi ya kutuweka juu ni mechi sisi na Al Ahly.
Na ndio mechi ambayo inafuata mnamfuata Al Ahly kwake.
Yani popote, yani Al Ahly ajue popote. Sasa hivi sisi Waarabu popote ni wao na sisi, lazima kieleweke. Yani Waarabu sasa hivi kwetu sisi yani, timu za kawaida sana. Watatusumbua wengine ila sio Waarabu.
Yani unavyowazungumza Waarabu unawazungumza kiwepesi sana. Unawalinganisha na timu gani kwa hapa Tanzania au barani Afrika?
Labda niwafananishe na Ndanda. Mwarabu kwa Yanga
Yani Al Ahly unamlinganisha na Ndanda?
Yani atakuja tu kuikamia Yanga. Unajua Ndanda akicheza na Yanga anaikamia, kwa hiyo anaipa tabu, lakini kufungwa atafungwa tu. Kwa hiyo ni lazima nifananishe na Ndanda. Tofauti kufananisha na timu kubwa, kwa sababu sisi tukikutana na timu kubwa ndo tunaiadhibu. Lakini tukiona timu niko chini kama Ndanda, hiyo timu inakuwa ngumu, lakini tukiona ni timu kubwa tunamwadhibu.
Kwa kama Al Ahly mechi ijayo mnamwadhibu kwa maana hiyo.
Yani tunamwadhibu mapema tu. Yani iwe kwake, iwe kwetu, sisi popote pale. Tena hasa akija hapo kwa Guantanamo Bay, yani ndo amepotea. Yani ndo amepotea. Sisi
Visiwani hapo.
Tumewaachia uwanja wao, sisi tupo Guantanamo Bay. Pale achomoki mtu. Yani yoyote, hata kama tukisema tunahamisha mechi yoyote kule, hatoki mtu. Yani kwa 100%.
Sawa, mwanzo ilionekana kwamba kundi lenu ndio kundi gumu kuliko kundi jingine lolote, na ndivyo hata CAF wenyewe waliposti kwamba all eyes on group B, kwamba akimaanisha kwamba group B ndio kundi gumu, lakini inaonekana kama linakuwa na uwepesi fulani hivi kwenu.
Sio kundi jepesi. Wewe kwa sababu Yanga ipo pale ndio maana na kundi jepesi, kwa sababu Yanga yupo na Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo inacheza na timu kubwa na inaonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo linakuwa jepesi kwa sababu Yanga yenyewe sasa hivi iko kwenye piki ya juu. Tofauti yani ukisema pale ukamweka timu nyingine, kwa sababu pale wamekutana wote makubwa. Kwa hiyo ile group ni group la kifo. Sasa ukiona Yanga ametoboa pale mpaka sasa alipo, sio nusu, sio robo finali. Ukisema robo finali unaikosea. Yani hata wenyewe wanajua kwamba Finali.
Unaiona wapi Yanga?
Nilishakwambia sofa, nilikwambia sio finali. Kombe linakuja kwenye ardhi ya Tanzania. Sio robo wala sio nusu wala sio finali. Kombe linakuja kwenye ardhi. Maana tushavaa medali hizi za shirikisho. Sasa hivi
Maneno mazito sana, watani wako wanaiangalia hii video.
Hao bwana tuachane nao wenye afya za akili. Sisi tunaangalia timu
wenye matatu wenye nini?
Afya ya akili FC. Hao tuachane nao. Yaani hao sasa hivi ni kama yani wanasukumana yani. Kwa sababu tayari ujue sehemu yoyote mzizi ukishaharibika matawi yanaanguka. Kwa hiyo timu tayari kama juu tayari kuna Matatizo ya afya ya akili. Sasa huku chini si ndo kabisa wachezaji, si ndo kabisa ndo wanakuwa kabisa machizi. Yaani ndo kabisa, kwa sababu hawana watakachofanya. Kama walio juu tu wanaongeza wana matatizo ya afya ya akili. Sasa huku kwingine kutafuata nini? Kwa hiyo
Unataka kuniambia kwa namna hiyo ndio sababu ya Mpanzu kukosa hata zile nafasi za wazi?
Sasa ukiwa una tatizo la afya ya akili, goli ukiliona si utakuwa unalikimbia? Ushawahi kumuona chizi anaonyeshwa mlango hapa, yeye anapita huku na mlango huu hapa, lakini kacholewa mlango, mlango wa kweli huu kacholewa mlango huu, anafuata ule aliochora.
Kwa hiyo unataka kutuambia Simba wanafuata mlango uliochorwa?
Wanafuata mlango uliochorwa kwa sababu afya yao ya akili sio nzuri. Wanasumbuka, yani afya ya akili Yani ndo nakwambia kama juu tayari kumeshaharibika na kuna afya ya akili, basi yani kuanzia washabiki, wachezaji wote sasa hivi afya yao ya akili haiko vizuri.
Maneno mazito sana. Unahisi mchezo wa kesho wa watani wako kwa namna unavyolitazama group lao na wakiwa wameshika nafasi ya mwisho pale, unahisi wana nafasi kiasi gani ya kuweza kupindua ile meza na wao kupanda juu kwenye kundi lao?
Ah, ngumu sana. Yaani hiyo afya ya akili FC ngumu sana kupindua ile meza.
Kwamba ukiwa na matatizo ya afya ya akili huwezi ukapindua meza.
Yaani huwezi kukutana na watu wenye akili yao afu ukafanya vizuri. Yaani wewe unacheza na watu wenye akili, wewe una matatizo ya akili unafanya vipi vizuri? Yaani nikwambie ukweli. Simba tu anaenda kupanda ndege arudi, kama nilivyosema atapanda ndege, kazi yake ni kupanda ndege na kurudi. Yaani hilo tena ashukuru kwamba kafika huko. Yaani ashukuru.
Amepata hata nafasi ya kupanda ndege.
Nafasi ya kupanda ndege, lakini alikuwa ndege yake ya mwisho ile ya kipindi kile, asingepanda tena. Yaani ashukuru Mungu, yaani ashukuru. Na anakuja kuonekana. Walisema wameleta meneja sijui nini. Sasa hivi wanakuambia hawataki meneja, wanataka kocha. Umeona sasa hapo kwamba afya ya akili ndio inaanza kuonekana sasa kwamba watu wamesema wao wameleta meneja kwamba klabu za Ulaya zina mameneja hazina makocha.
walisema
Sasa hivi wao ndo wanaanza kusumbuka sasa, wanataka kocha. Sasa uone kama hapo afya ya akili inasumbua. Yaani ulishafurahia umesema mmeleta meneja, nyie ni kama timu za nje sijui. Sasa hivi sasa kama Ulaya, sasa hivi sasa unataka kocha. Umeona sasa hapo kwamba afya ya akili ndo hapo ndo akili unapoona kwamba kweli
wana kumbe matatizo ya afya ya akili ndio yanaanzia hapo.
Yanaanzia hapo sasa, unayaona sasa hivi wanapomtaka kocha. Wakati walisema wao meneja anatosha, sijui ukiangalia tatu unaona mifumo, yani unaona mifumo tu, njia za kufuka mpira unapita wapi. Sasa hivi wanakuambia ile tatu wachezaji hawaelewi, wanaona kona kona tu. Hawaelewi, yani uwanja wanaona kona kona tu.
Wanaona kama ramani.
Wanaona ramani tu, hawaelewi. Sasa hapo siona ndo afya ya akili ilipo inapoanzia.
Mimi natamani kupata utabiri wako kuelekea mchezo wa kesho, mchezo wa Simba dhidi ya Stade Malien. Unahisi Simba anaweza kwenda kuokota pointi ngapi? Na kama anaokota pointi moja au pointi mbili, kwa magoli mangapi anarudi na ushindi Tanzania?
Simba hawezi kuondoka na ushindi. Yaani afanye sana labda anapata hiyo pointi moja, lakini pia naiona haipo kwa sababu
Stade Malien anaocheza nao
ndio Stade Malien. Stade Malien wana mechi ya 21 ya kimashindano hawajapoteza. Wanaenda cheza na Ndio nakwambia wana mechi 21 za kimashindano hawajapoteza.
wanawatisha.
Wanaenda cheza sasa na Stade Malien, Simba ambayo ndio hii hapa Ntevu afya ya akili ndio wanaenda kucheza na Stade Malien. I say, yani Stade Malien mimi ndo naiona ndo timu ndogo katika ile group. Ukitoa Stade Malien ndo anafuata Simba. Kwa hiyo hapa watapambana pambana labda angalau hata watoe draw, lakini pia sidhani. Stade Malien akiwa nyumbani ni tofauti na akiwa ugenini. Kama ameweza kufanya kazi kwa Esperance amemzuia, basi Simba tu ajiandae kwamba yeye akitoka na pointi moja basi ashukuru Mungu. Yani ndo ushindi wake uliobaki.
Kwamba ushindi wake pointi moja.
Yani ushindi wake uliobaki ni wao pointi moja, kwa sababu hana mechi ambayo atakapata pointi zaidi ya Stade Malien.
Kwa hamna ngapi ngapi pale.
Hamna, yani pale ni moja moja. Yani tena ndio maana nimekuambia hiyo, yani nimewafikiria sana kwa sababu ile timu yani ukiangalia unashindwa. Ndio maana nimekwambia wana tatizo la afya ya akili, kwa sababu ukiangalia hujui wapi wanapokwenda, yani wanacheza hawajui nini wanachofanya. Yani ni timu ambayo ipo ipo tu yani.
Nataka kutuambie namna wanavyocheza, wanakuwa hawalioni goli, wao wanacheza tu, kikubwa wako uwanjani.
Ndio maana umeambiwa afya ya akili tayari, ukishamuona chizi huwezi ukajua anapita huko anapita, haeleweki. Yani wewe chizi unamuona tu, kocha anashindwa hata kujua. Yani ukijua kocha mwenyewe pia anabutua.
pasa na butua,
Kocha hana hata haelewi mfumo gani anacheza, haeleweki anacheza nini, haeleweki mchezaji yupi anamjua, yani ndio maana nimekwambia yani yupo yupo tu. Unaona yani kwamba wale wote wana ndio hilo tatizo la afya ya akili linawasumbua mpaka kocha na wote.
Shida ni tatizo la afya ya akili.
Hilo akilitibu tu basi Yani sio kuwakamia, hiyo afya ya akili tena, wasiombe wakaendelea na huo ugonjwa mpaka tukafika kwenye mechi zetu hizi.
kuwakamia sana.
Wasiombe. Yani wakae Wanaenda wapi kule?
Wahakikishe wanapona mapema.
Kwenye hospitali ya vichaa kule wakatibu warudi wanywe dawa ndo waje Milembe, waje wakae sawa, sivyo?
Yaani kwenye dabi ijayo unawaambia kwamba
yani waombe labda dabi ichezwe mwezi wa 5 huko, yani ili akili ikae sawa. Maana sasa hivi unajua mgonjwa wa akili anapozidi kuzidiwa ndo anazidi akili inapozidi kuchanganyikiwa. Sasa yule anazidi kuchanganyikiwa, so anatatua ila anazidi kuchanganyikiwa.
Sasa kipi kifanyike pale ili waweze kupona ili tatizo la afya ya akili?
Hamna wachezaji hamna wachezaji, wapo wapigaji. Yaani pale hamna wachezaji, wapo wapigaji. Wachezaji wa kuhesabu. Yaani wachezaji wa Afya ya Akili FC wa kuhesabu. Yaani unawahesabu kwamba fulani yule nani kwanza anaweza akapiga akaja kucheza Yanga, unatafuta yani katika pale labda Deruk Mpanzu pia hamna kitu. Sasa yule ndo kabisa yani afya ya akili ndo kabisa yani yule hata acheze mechi zote asitoke. Mpanzu hatoki na hata goli. Acheze mechi zote asitolewe. Afya ya akili. Yani tayari ukishakuwa timu tayari unajua ukiwa samaki mmoja akioza ni wote. Kwa hiyo ukishakuta kundi lina kichana wanaelewana, basi wote afya yao yani wote wanafanana. Kwa hiyo hawezi akawa mtu mzuri. Ndio maana Deruk mwenyewe pia sasa hivi unaona juzi anakaba kama hayupo, ndo alosababisha ile goli. Yani ndo tayari yani naye kashaanza kuingia kwenye mfumo. Matatizo. Kama ana akili naye aondoke pale.
Sawa. Kesho kutwa kama nilivyokuwa nazungumza tarehe 30 watani wenu wataenda kwenye mkutano mkuu wa mwaka ambao wataufanya, na nyinyi Yanga mkiwa mmeshaufanya, una kipi cha kuwashauri watani wako wa jadi ambao ni wanachama kuelekea kwenye mkutano mkuu? Waende na ajenda zipi, waende na kipi ili kuweza kuisaidia timu yao kutoka ilipo na kuwa kwenye nafasi nzuri?
Mimi unajua kizuri mfundishe mwenzio. Mimi ningewataka tu, mbona TP Mazembe wamekuja Yanga pale wakasoma, wakaelewa, wameenda wanaifanyia kazi, wamekuja Ayoni wamesoma. Wanachoshindwa afya ya akili kutaka kujiona wao hawawezi kuifata Yanga na kuuliza jinsi gani mmefanya. Wamfuate tu engineer. Yaani kile kichwa kikifata watatoka hapa kwenye hapa hii matatizo yao. Hata kiongozi watakawaweka watakuwa wana akili nzuri. So hawa tena wenye matatizo ya afya ya akili. Yaani wamfuate tu engineer. Mbona jambo rahisi?
Hilo Engineer ni mwelewa.
waongee naye. Kizuri iga, engineer mwelewa sana. So imekuja klabu ngapi tokea awe kiongozi, imekuja klabu ngapi? Wamfuate tu. Hata kwenye mashindano walitakuwa wamfuate, waongee naye vizuri, bwana sisi mbona tunasuasua. Yule ni rais wa vilabu, atakata. Hata ile mambo yanayotokea sasa hizi anangekaa sawa nao angemuelewa. Lakini wanashindwa kwamba kujishusha, wajishushe tu.
Labda ndio ile tatizo la afya akili linawafanya kwamba kuwafanya wao wajione wana akili.
Haswa, kwa sababu unajua ukiwa una akili mtu akikudharau unahisi, yani mtu akikusema unahisi yani anakudharau. Ukiwa una tatizo la afya ya akili mtu akikusema unahisi anakudharau, hata kama akikuelewesha, yani akikufundisha unahisi anakudharau. Kwa hiyo wale hata tukiwaelekeza watahisi tunawadharau, kwa hiyo wataleta tu hasira. Kwa hiyo mimi na bwana, mtu mwenye afya ya akili wajitibu kwanza afya ya akili, alafu ndo watake mabadiliko.
Sawa bana, mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante.